Dr. Benezeti Lutege Malinda, Kaimu Mkurugenzi wa Huduma za Mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Toka tarehe 9 harakati hizi za kuwadhibiti mbwa wasiokuwa na wenyewe, kwa maana ya mbwa wanaozurura mtaani kwa manispaa ya Kinondoni, hadi sasa wamekwisha kuuawa mbwa 33. Na miongoni mwa hao mbwa 33 waliokwisha kuuawa hadi sasa, serikali ilifanya juhudi mbalimbali ikiwa pamoja na kuchukua sampuli kwa ajili ya kupeleka maabara kucheki, je, kuna dalili zozote za maambukizi kati ya mbwa hao, na tunashukuru tulifanikiwa kuchukua vichwa vitatu vya mbwa kwa sababu vipimo vya kupima uwepo wa vimelea vya kichaa cha mbwa vinapatikana kwenye ubongo wa mbwa. Kwa hiyo miongoni mwa vichwa vitatu ambavyo vilichukuliwa, inasadikika pia mbwa yule aliyefanya mashambulio kwa Watanzania wenzetu alikuwa ni mmojawapo, kwa sababu alikuwa na viashiria vya damu mdomoni. Kwa hiyo tunaamini ni mmoja kati ya wale mbwa walioshambulia. Hatuna uhakika sana kama ni yeye, lakini kwa dalili hizo zilizokuwepo zinaashiria. Na tunamshukuru Mungu kwamba vipimo vimefanywa kwenye maabara yetu kuu ya mifugo Tanzania, Tanzania Veterinary Laboratory Agency iliyopo Temeke, na majibu ya sampuli zote hiyo yalikuwa negative, kwa maana hayakuwa na maambukizi ya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu, lakini kwa kusema hivi haimaanishi hawa ndugu zetu ambao tayari walikuwa wameshaingia kwenye utaratibu wa matibabu na kupata kinga za kusababisha kama kulikuwa na maambukizi yoyote wale virus wasizaliane na kusambaa, waache kuhudhuria kliniki na kuendelea na matibabu. Wanapaswa waendelee wakamilishe mzunguko mzima wa kinga yao ili kujihakikishia kuwa na mwendelezo wa maisha yenye furaha kama serikali ilivyoamua kuwagharamia na kuwahudumia. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikasema kwamba tumekuwa na changamoto ya uwepo wa mbwa wasio na wenyewe wanaozagaa mitaani, si tu kwa manispaa ya Kinondoni, inawezekana kwa jiji zima la Dar es Salaam, lakini na nchi kwa ujumla. Sasa jambo hili haliji tu kwa bahati mbaya, lakini kuna watu ambao hawajatekeleza majukumu yao ya kimsingi, aidha kwa kufahamu ama kwa kutokufahamu. Ufugaji wa mbwa na wanyama wengine upo na umetajwa katika sheria zilizotungwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa ukipitia sheria yetu ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2018 imeeleza fika kabisa kwamba unapokuwa unamfuga mnyama ana haki zake za msingi anazotakiwa apatwe. Mathalani kwa mnyama mbwa anapaswa kufugwa kulingana na makusudi yake ya ufugaji. Kuna mbwa ambao wako specifically kwa ajili ya ulinzi, kuna mbwa ambao wako kwa ajili ya kuchunga mifugo, kuna mbwa ambao kwa ajili ya mapambo au wanakuwa sehemu ya familia, unakuwa nao kule ndani, anaweza akakaa tu kama mmoja wa wanafamilia. Lakini kuna mbwa kwa ajili ya mashindano na mambo mbali kadha wa kadha. Na mbwa wote hawa wana tabia tofauti tofauti. Lakini sasa kwa hawa mbwa ambao wengi asilimia yao kubwa wanaofugwa hapa Tanzania ni mbwa ambao wako kwa makusudi ya ulinzi. Lakini sasa wamekuwa hawatendewi haki na wamiliki wao kwa maana ya kuwapatia makazi, chakula, maji na mazingira mazuri wakati wa uhai wao wanapotekeleza majukumu yao. Kwa hiyo unakuta kwamba haya mambo sasa yanasababisha hawa mbwa kukimbia familia zile na kuingia mtaani. Kwa sasa hili limekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuzalisha mbwa wa mitaani. Sasa na mbwa hawa madhara yake hawapati fursa ya kutokea kwenye mazoezi, hasa serikali inapotangaza mazoezi ya chanjo ya kichaa cha mbwa na ambayo tumekuwa tukiyafanya wiki ya kichaa cha mbwa duniani mwezi Septemba. Nchi nzima tunapata fursa ya kuchanja mbwa na paka bure.
Lakini sasa mbwa wanaoweza kufika pale kwenye kuchanjwa ni wale wanaomilikiwa, wanaofugwa kulingana na taratibu. Sasa hawa walioko mtaani unajikuta hakuna mtu anaweza akawaleta kwenye kampeni hizi na kupatwa chanjo, na kitu hicho sasa kinasababisha kwamba tuwe na mbwa wengi ambao wana uwezo wa kupatwa na maambukizi na kuwaambukiza Watanzania wasiokuwa na hatia. Sasa jambo hili kama serikali imefika wakati sasa tumeliona kama ni jambo la muhimu linahitaji kushughulikiwa na kusimamiwa kwa ushirikiano kwa ngazi zote. Ya mathalani kwa tukio la Dar es Salaam, tumemshukuru mkuu wa wilaya kwa kuonyesha uzoefu mkubwa wa kitaalamu katika kulidhibiti jambo hili, na hadi sasa mbwa karibia 33 wameuawa. Lakini wakati wa kuwadhibiti hawa mbwa, kuna mbwa wengine ambao wamevuka mipaka wameingia manispaa nyingine. Sasa ningetumia nafasi hii kuwaomba viongozi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na mamea na wataalamu wa mifugo kwenye manispaa nyingine waone ni namna gani ya kujifunza kwa viongozi wa manispaa ya Kinondoni ili sasa na wao waanze kuwadhibiti hawa mbwa wa mtaani kwenye maeneo yao, kwa sababu tusije tukakaa kimya baadaye tena likatokea Temeke, likatokea Ilala, likatokea Kigamboni, wakati tayari tumekwisha kujua kwamba kuna mbwa waliojeruhiwa katika kuwadhibiti wameshahamia na kukimbilia maeneo mengine. Kwa hiyo ni fursa hii nitumie kuwaomba viongozi hawa wajaribu kuliangalia hili jambo na kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao kuhakikisha wanawadhibiti mbwa wote waliopo mtaani. Lakini pamoja na hilo liende sambamba sasa na kuchukua takwimu halisi za wafugaji wa mbwa halisi waliopo katika maeneo yao, ili sasa serikali inapokuja kutoa chanjo au inapotangaza kampeni ya chanjo iwe ni rahisi kujua exactly kwamba manispaa fulani inahitaji dozi kiasi fulani. Na hili liko wazi kabisa, kila mwaka tunalifanya na tumekuwa tukigawa chanjo bure kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo nchi nzima. Sasa ni waombe viongozi wenzetu tunaomsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu haya, tushirikiane kuhakikisha kwamba mbwa walioko mtaani wanadhibitiwa. Na hii tu sasa si tu kwa Dar es Salaam, ni kwa nchi nzima. Maeneo mengi kumeonekana na mbwa wanaozurura mtaani, lakini mbwa hawa viongozi wetu wa vitongoji, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata wanayafahamu yote haya. Inawezekana na Watanzania wenzangu, naweza nikawa najua jirani yangu hapa anafuga mbwa bila kuzingatia taratibu. Kwa hiyo sasa ni vyema wakatoa taarifa kwa viongozi ili tukashirikiana kuwadhibiti hawa mbwa kwa pamoja nchi nzima. Ugonjwa huu wa mbwa wa kichaa cha mbwa unawezekana kabisa kutokomezwa, lakini tu ni pale tutakaposhirikiana. Na sisi kama Wizara ya Mifugo tuko tayari kushughulika na upatikanaji wa chanjo ambazo tunazitoa kila mwaka mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tunakuwa na wiki 2 za shughuli za uchanjaji wa mbwa kwenye wiki ya kichaa cha mbwa duniani. Kwa hiyo tutahakikisha kila mbwa anachanjwa, tutahakikisha kila paka anachanjwa na chanjo inapatikana. Lakini jambo zuri pia, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha kutoa msamaha wa kikodi kwenye dawa na chanjo. Kwa hiyo maana yake kwamba hatujawahi kupungukiwa na chanjo ya kichaa cha mbwa, na kama ikitokea tayari tunao uwezo wa kutoa vibali maalum wa uagizaji wa chanjo hizi, na sekta binafsi imekuwa active sana kwa ajili ya kusupply chanjo kama hizi. Kwa hiyo ni waalike Watanzania wote tushirikiane katika hii vita ya kushinda na mbwa wanaozurura mtaani, ambalo jambo linawezekana. Kwa jirani yako ukiona anafuga mbwa kwa kumwachia, kwa kumtelekeza, utoe taarifa kwa viongozi wa kijiji, viongozi wa mtaa, ili taarifa zifike kwa maafisa mifugo tayari na washughulike na mbwa hao. Lakini pia unapokuwa umemfuga mbwa wako, Anatakiwa afungiwe kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Anatakiwa awe kwenye banda na atafunguliwa saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi kwa ajili ya kutekeleza shughuli za ulinzi. Lakini kama unataka kufanya naye mazoezi ama kutembea naye kutoka eneo moja kwenda jingine, mbwa yule anatakiwa awe kwenye kola na cheni. Unamfunga kamba, unashikilia, unatembea naye, na hii ni moja ya kumpa mazoezi ya kujua kwamba watu wazuri ni hawa na watu wabaya ni hawa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuta kwamba mbwa wote wanaofugwa kulingana na taratibu na kanuni na sheria watakuwa ndani ya mabanda muda wote wa mchana, na wale watakaokuwa nje ni wale wanaotembea na kuzunguka kupata mazoezi ama kufanya training ya aina yoyote ile wakiwa kwenye kamba. Na kwa sababu hiyo sasa ni waombe viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali nchi nzima, tusipochukua hatua sasa ya kuwadhibiti hawa mbwa walioko mtaani, tunatengeneza janga ambalo litakwenda kuwaangamiza watu wetu. Na sasa hatutaki tufikie hatua hizo. Tunatakiwa tuisaidie serikali kuact mara moja na kwa haraka. Mbwa wote wanaozurura mtaani wanajulikana, hawakujikuta tu wametokea. Kwa hiyo sasa taarifa zitakapotolewa, basi tusaidiane kuwadhibiti na kuhakikisha tunawaondosha. Hakikisha unafuga mbwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Jenga banda zuri, mhudumie kwa chakula, mfungulie kwa muda tuliouongea wa saa 4 usiku mpaka saa 12 na umfungie ndani ya banda mchana mzima. Lakini hakikisha mbwa wako anapata fursa ya kuchanjwa. Na uchanjaji upo wa aina mbili. Unaweza kuchanja mwenyewe kwa kwenda kwenye maduka yetu ya madawa ya mifugo. Zipo kliniki nzuri zimethibitishwa na kuidhinishwa kwa ajili ya uuzaji wa chanjo mbalimbali za mifugo. Utanunua chanjo, utapewa na kadi, utakuja kumchanja mbwa wako na utabandika stika inayoelezea aina ya chanjo, batch namba ya chanjo, na utaandika tarehe uliyomchanja mbwa yule, utaibandika kwenye ile kadi. Na faida yake ni moja, mnyama yule atakapotokea amemjeruhi Mtanzania yeyote, utakuwa na uwezo wa kuonyesha ile kadi kwamba mbwa wangu huyu amekwisha kuchanjwa. Na kwa sababu hiyo sasa utakuwa umeondoa stress na uoga wa kupindukia kwa mwananchi huyu kwamba kuna uwezekano wa chances kadhaa za kuwa salama. Lakini aina ya pili ni hii ambayo serikali inatangaza wiki ya kichaa cha mbwa duniani mwezi Septemba kila mwaka. Mlete mbwa wako achanjwe, apewe kadi na aingie kwenye orodha ya wanyama waliochanjwa. Kuna jambo moja ambalo Watanzania tumekuwa hatulizingatii hasa tunapokuwa tunataka kufuga mbwa. Na mara nyingi mbwa tulionao tumewalisi kutoka kwa ndugu zetu, ama amekuja nyumbani akatelekezwa pale na akaendelea kuwa mmoja wa wanafamilia, jambo ambalo ni makosa na hatulishauri liendelee kufanyika. Lakini mtu unapotaka kufuga mbwa, sasa hivi tuna wazalishaji wa mbwa wengi ndani ya nchi, tunaoita dog breeder. Na dog breeder hawa wazalishaji wa mbwa wana ofisi zao na mashamba yanayojulikana na mengine yamesajiliwa. Kwa hiyo kabla hujaanza kufuga mbwa, ni vyema ukawasiliana na maafisa mifugo walio karibu na wewe, wakakushauri kwamba ni mbwa aina gani unapaswa kumfuga ili kuepuka madhara haya ya kuzalisha mbwa wa mitaani. Na si hilo tu, Kuna pia mbwa tuna historia ya mbwa kuwashambulia wamiliki wao. Lakini yote haya ni kwa sababu watu wameingia kwenye ufugaji wa mbwa bila kuangalia na kujua ni mbwa wa aina gani anatakiwa amfuge. Lakini ukipata ushauri kwa maafisa mifugo ama kwa wazalishaji wa mbwa ambao tunaita ni dog breeder, watakuelezea historia ya mbwa yule, watakuelezea historia ya mbwa wa kabila hilo, manufaa yake na madhara yake, na hivyo sasa kukufanya wewe uweze kufikia maamuzi mazuri. Kuna mbwa fulani wazuri sana aina ya German Shepherd. Mbwa hawa wanatumika na majeshi mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na airport na vyombo mbalimbali vya usalama. Ni mbwa mmojawapo ambaye anakuwa recommended sana kufugwa kwa sababu ana uelewa mkubwa, ni mwepesi kufundishika na ni mwepesi kufuata maelekezo. Kwa hiyo ni vyema kabla hujaingia kwenye ufugaji.